Mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV, mwili wa marehemu bibi yetu Elizabeth unatolewa ndani ya nyumba, sasa unaletwa hapa palipoandaliwa kwa ajili ya sala, na kinachoendelea sasa hivi watu wanajiandaa kwa ajili ya kumwaga, kutoa heshima ya mwisho. Kama unavyoona sasa hizi brass band zinaendelea kutoa angalau burudani kwa ajili ya kumheshimisha bibi huyu. Bibi amefariki ana miaka 106. Hakika amejaliwa neema kubwa sana. Kilichobaki leo naamini wanafamilia wanamshukuru Mungu kwa uwepo wake katika hiyo miaka, lakini pia kuendelea kumtukuza Mungu. Hawa ni baadhi ya wajukuu ambao walioshiriki katika zoezi hili kama unavyoona.
Naomba tuketi sasa. Endelea kuwasili ndani ya familia. Muda huu tutapata nafasi ya kuanza kutoa heshima za mwisho, kuendelea kuagana na bibi yetu mpendwa Mai Elizabeth ambaye Mungu amependa kumuita kwake mbinguni. Utaratibu wa kutoa heshima za mwisho tunaendelea kwa mrefu, tutaanza utaratibu huo wa kuendelea kuifariji familia na kuendelea bibi yetu mpendwa Mai Elizabeth. Basi mimi MC ni bibi yetu mpendwa.
Hawa ni watoto wa bibi huyu Elizabeth, leo wanawashika heshima ya mwisho kumwaga mama yao ameondoa, ameacha, na kama kawaida ametimiza miaka 106. Ni shukrani ya kipekee hapa watoto wanaonyesha kwa mama yao na heshima ya mwisho ambayo wanaionyesha. Haya.
Asante. Niombe ni waalike watoto wa kike sasa kama walivyofanya watoto wa kiume, nasi tunaendelea kuombea Mungu aendelee kuwapa moyo wa uvumilivu, kuendelea kumwombea bibi, Mungu aendelee kumpa pumziko la amani mbinguni. Na kwenda kualika watoto wa kike wote, karibuni.
Mm.
Tuendelee taratibu. Bibi yetu mpendwa. Naomba waje kunyanyua mikono namna hii. Nyanyueni mikono. Fanya picha. Tunasema raha ya milele umpe Bwana. Bibi yetu amani. Amen. Sasa wa kike nyanyueni mikono. Tuendelee kumwombea bibi, tunasema bibi yetu apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Sasa basi wajukuu, tukiendelea kumwombea nia ya misa, chombo cha sadaka kiko eneo hili. Kisha toa heshima za mwisho, tunarudi sasa. Asante, tuendelee mjukuu. Sogea mmoja mmoja. Tunasema bibi yetu apumzike kwa amani. Nyanyueni mikono juu namna hiyo. Tunasema mama apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Nyonyesheni mjukuu kwa pamoja. Asante.
Kila wakati pate kuokoka. Chomba kwa ajili ya kuendelea kumwombea Maimisa kiko eneo hili. Karibuni. Kila wakati tujipange wote. Mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Inamisheni vichwa namna hiyo, alafu mnabaki mkiwa mmesimama. MC kuendelea kuratibu mwenye sala. Waombolezaji ambao tulioko ndani ya familia na bado hatujatoa heshima za mwisho, njoo moja kwa moja ndani ya familia kuweza kutoa heshima za mwisho.